Mjinga ni mtu ambaye hana taarifa. Na unaweza ukawa mchungaji na ukakosa taarifa. Kwa lugha nyingine, unaweza ukawa mchungaji na ukawa mjinga, kwa sababu lazima uwe na taarifa juu ya jambo fulani kwa wakati fulani. Na ndio maana tunapowahudumia watu lazima usiwe mjinga. Mchungaji hutakiwi kuwa mjinga, lazima uwe na taarifa za kila mtu anayekuja kwako. Kila anayesogea kwako lazima uwe na taarifa naye. Kwa hiyo utapataje taarifa za kila mtu? Kwa kupitia ufunuo. Na ndio maana Paulo akawaombea Waefeso akasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba azima awape ninyi roho ya ufunuo, kwamba mtakapoenda mahali msio wajinga, msije mkafa. Mkifika mahali fulani mpate ufunuo. Usiwe mlokole mjinga. Unapofika kwenye familia yako tafuta ufunuo. Kuna mahali kwenye familia yako unatakiwa uongee, kuna mahali unatakiwa ukae kimya. Haijalishi unakutana na watu gani. Kuna nyakati Mungu ameshaiandaa mioyo ya watu, atakwambia ongea sasa, kwa maana mioyo itapokea. Kuna nyakati Mungu mwenyewe anajua hawa watu wamenikataa, atakwambia kaa kimya. Na ndio maana Yesu aliwaambia wale mitume akaambia hivi, mtakapofika sehemu pateni ufunuo, lakini kuna ufunuo natangulia kuwapa muondoke nao. Mtakapofika mkagonga hodi mahali hapo, mkipokelewa, anasema ingieni kwenye hiyo nyumba, fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, mepewa bure, toeni bure. Mkikataliwa, kung'uta, ondoka. Sasa wewe unataka wadogo zako waokoke, lakini kama wamekukataa usiwang'ang'anize, watakupiga. Ondoka mpaka mioyo yao itakapoandaliwa na Bwana. Ukifika hapo ongea. Sio kila mahali pa kuongea, sio kila kundi la kulihubiria. Kuna kundi likimkataa Bwana, ondoka. Likimpokea, achilia. Lazima uelewe Injili, lazima isiendeshwe kwa ujinga, lazima iendeshwe kwa maarifa. Sio kila mahali unaweza ukahubiri. Sehemu nyingine unaambiwa usihubiri. Yesu mwenyewe mahali alipozaliwa, Biblia inasema alipaacha na yeye, hakutenda miujiza mingi. Kila wanapoenda hawamuelewi, wanamuona kama fundi seremala. Ukimuona kama fundi seremala, ukamuona kama ni ule mtoto wa fundi, tayari huwezi pokea, kunguta miguu, endelea na kazi nyingine. Ndivyo ilivyo, sio unang'ang'ana mahali.